Sema amen. Mponyaji wa kweli anaponya viziwi. Sema amina. Mponyaji wa kweli anafungua matumbo yaliyofungwa. Leo naona Bwana yuko hapa kwa ajili yako. Leo naona ndio siku yako Mungu alikusudia. Haujaja kwa bahati mbaya. Leo utapokea muujiza wako. Muujiza utoki kwangu. Yesu anaubadilisha kwako. Kama mama alibeba muujiza huu, na wewe unaenda kupokea muujiza kwa jina la Yesu. Nasema unaenda kupokea muujiza kwa jina la Yesu. Weka kando waganga, weka kando wanadamu, mwamini Yesu, mpokee, mkimbilie huyo, umguse, umshikilie, shida lazima iondoke. Sema amina. Haleluya, watu wa Mungu. Wakati naumwa TB, watu wakanitenga, wakaona huyu tusile naye tena, ile hewa inaweza katuambukiza. Hao ni wanadamu. Sema amina. Kila mtu ana shida yake. Kila aliyezaliwa na mwanamke ana taabu yake, lakini tumetofautiana. Unaipeleka wapi taabu yako? Taabu yako haiwezi kupelekwa kwenye sabuni. Usipeleke shida kwenye mafuta upako, acha uchizi. Umwamini Yesu, yeye ni zaidi ya mafuta. Yeye ni zaidi ya chumvi na mifagio hiyo kwa jina la Yesu. Yeye ni zaidi ya maji ya Bakhresa. Sema amina. Leo tumechanganyikiwa, tunagombania chumvi, tunagombania maji. Ikiwa Biblia inasema shida yetu mwenye kuipumzisha ni huyu aliyekufa na kufuka. Maji hayana uhai kwako, mafuta hayana uhai kwako, achana nayo. Sema amina. Yeyote atakayetumia maji na mafuta kwa jina la Yesu kuchanganyikiwa na achanganyikiwe. Paulo anasema ya kwamba mtu yeyote atakayehubiri injili kinyume na injili tuliyopewa na laaniwe kwa jina la Yesu, iwe ni kwa malaika, iwe ni kwa wanadamu. Na mimi natangaza asubuhi ya leo, naongea na Watanzania, nawaambia ya kwamba achana na mafuta upako, mwamini ni Yesu aliye hai. Achana na matunguli ya chumvi. Yesu ndiye kiboko yao, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mfalme. Weka kando mafuta, weka kando maji, weka kando chumvi. Yesu ndiye bakora ya wachawi kwa jina la Yesu. Mahali popote litajapo jina hilo, mapepo yanapiga saluti. Wewe taja chumvi mbele ya mapepo yatakunyonga. Wewe taja mafuta yatakunyonga. Lakini ukisema kwa jina la Yesu, Yesu anasema kila itajaye jina hili lazima ataokolewa. Na hata asubuhi ya leo utakapoliitia jina la Yesu, wokovu na kufikia nyumbani, wokovu na kufikia kwenye familia, wokovu na kufikia kwenye kazi yako. Lazima Yesu akuinue tena, lazima Yesu akuinue tena. Matumbo yafunguliwe sasa, uponyaji uingie ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Mama mmoja alikuja hapa, alikuwa ni Muislamu. Amekuja hapa ni tasa miaka 5. Mama wa watu, Muislamu wa watu, amekuja hapa analia, anasema nimeenda kwa waganga, nimezunguka kila mahali, toa matunguli, tambika maramli ya kila namna, piga dua za kila namna, lakini tumbo limeganda. Nikasema ulipeleka mahali pabaya shida yako. Kuna mahali pa kuipeleka shida. Akafunguliwa na sasa na mtoto mkubwa. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Wakajaribu kumzuia usiende kwenye maombi, alikuwa jirani yetu hapa. Wanamzuia hakuna kwenda kwa maombi. Nikaambia wewe njoo, maadamu mume wako amekubali, hata kama ni dini nyingine. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Hajaangalia Waislamu, hajaangalia Wakristo, hajaangalia wapagani, kila aliye anayemwendea anapumzishwa. Kwa hiyo usiangalie dhehebu lako, usiangalie dini yako. Yesu alikuja kwa wote. Sema amina. Yesu hana ubaguzi wa rangi. Yesu anaponya watu wote, wanawekwa huru, wanakombolewa. Mama mwingine alikuja hapa, alikuwa anaitwa Mama Amina, alikuwa na yeye Muislamu. Amekuja hapa hawezi kusikia, akasema baba, nimekuja nimejificha, wasije wakajua nasali hapa. Nikasema hapana, taifa letu wa Tanzania lina amani, wala lina shida kwenye dini. Wewe tulia hapa tukuombee. Akakaa hapa akatulia, tukamwombea, akaenda kwa mume wake, akasema madam mke wangu amepona, haina shida, akafunguliwa. Leo naongea na Watanzania, mkimbilieni Yesu, asiangalie dini yako, asiangalie dhehebu lako. Unapokuja kwake tu lazima kufungue. Anaangalia ni nani anamkimbilia, anaangalia ni nani anamkimbilia, anaangalia ni nani anamkimbilia. Yesu hawezi kuponya waliokaa, anawaponya waliomfuata, anaponya waliomkimbilia.
Walioacha vitanda wakaja kanisani, hao Yesu lazima afungue. Yule mama akafunga mlango akasema naenda kwa Yesu. Kuna watu wamefunga milango yao leo, lazima wakombolewe, lazima wafunguliwe, lazima wakombolewe. Watu bado hawajanielewa. Uliyefunga mlango nyumbani leo naongea na Mungu hapa ya kwamba lazima ufunguliwe, lazima ukae sawa. Yesu lazima anyoshe mapito yako, Yesu lazima akuokoe leo. Uliyefunga mlango, Bwana amenituma ya kwamba unainuliwa, ya kwamba unakombolewa, ya kwamba unainuliwa. Yanawezekana.